Ndani huko kajisomee somee. Uhuru wameandika Rais Samia ahimiza umoja, mshikamano, lakini Dkt. Mpango atoa maagizo Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ndivyo ambavyo imeandikwa gazeti Uhuru, ukweli daima.
Ukweli daima.
Bwana Rais Dr. Samia kiongozi wa mfano, Nyamhokia ameyazungumza hayo. Nenda gazeti la Uhuru. Lakini kuna Wamachinga pia tuko nao hapa, wameandika DCA yakamata tani 18.5 dawa za kulevya.
Mhm.
Lakini katibu mkuu ujenzi acharuka atoa maelekezo uendeshwaji wa kivuko MV Tanga huko.
Mm.
Nenda ukurasa wa pili. CCM ni ile ile nambari 1 bwana, Harambee wenyewe hao bwana, yakamilisha uteuzi wa madiwani nchini.
Mhm. Wameipenda wenyewe. Okay.
Ndio yako hadharani toka jana hiyo.
Kwa majina yako hadharani sasa. Oh.
Toka jana yako hadharani.
Au sasa hivi hapo tena kuna mchakato mwingine?
Hapa imeisha.
Hapo ndio imeisha au ndio watakao sasa kwenda kupeperusha bendera ya chama chao.
Hapa imeisha. Yaani haya yaliyotoka haya. Haya yaliyotoka, anza maandalizi tu. Kwa ni tarehe 28 waanze maandalizi tu.
28 kwa ajili ya kampeni.
Waanze maandalizi. Hii shughuli imeshaisha tayari hapa.
Okay.
Hapa imekamilika. Hapa yale ndo tunasema hao ndo watu ambao wanakwenda sasa kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye yes ya kata huko.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za mikoa, za kata pamoja na majimbo.
Majimbo nafikiri leo. Shughuli yao inakamilika leo.
Udiwani ndo tayari.
Udiwani tayari shughuli ishaisha.
Okay.
Ila majimbo nafikiri ni leo shughuli yao inakamilika.
Leo bwana, tunasubiri Dodoma mjini na kule Mtumba.
Ndio. Nimeona kule ni Chauma Kilimanjaro imefungua rasmi milango. Kwamba kama kuna masalia masalia huko na nini yameenguliwa, jamani karibuni tupo, ewa ndio, inawezekana wewe una nguvu kuliko chama njoo.
Jambo, njoni huku. Milango iko wazi, tutazungumza, tutafanya kazi, tunawakaribisha. Ndio.
Kwa hiyo umeanza kuvuta vuta masalia kule na kadhalika na nini, ewa.
Basi limekaa vizuri.
Ewa, hawa ni gazeti la Wamachinga.